Sababu sisi wenyewe nyumba yetu ya tatu kutoka hapa, kwa hiyo ni fursa nzuri kwetu sisi kuweza kucontribute to the society. Msikiti huu uko katikati ya barabara ya 10 na barabara ya 9. Kwa hiyo hii ni barabara ya 10 ambayo tumesimama, juu kuna barabara ya 9. Existing mosque ni hii, huu mweupe hapa. Hii green yote tunaifanyia extension kwa hisani ya Bwana Ali Awadhi bin Kleb wa Lake Oil, Lake Group. Ground floor, msikiti wa zamani tumeuacha kama ulivyo, maanake huu nao una historia ndefu sana. Ulianza kujengwa 1937 ukastop 38, alafu kwenye 49 akapatikana Aga Khan na Karimjee wakaumalizia. Kwa hiyo tumeona tu retain ile history ya msikiti, alafu ndio tumefanya extension hii ambayo tumejenga msikiti mwingine mkubwa kama huu ambao utakuwa na floor mbili. Alafu sehemu ya wanawake, zamani ilikuwa wanawake wana sehemu ndogo sana, kwa hiyo tumewapa sehemu kubwa na floor mbili vile vile. Alafu katika ground floor tuna sehemu ya kuoshea maiti, sehemu ya ku preserve maiti pia kama atalala siku moja mbili, kuna na ofisi vile vile. Alafu juu tumeendelea na floor hii, floor hii imekwenda juu. Msikiti huu hatuwezi kuongeza kwa sababu ni wa zamani na umejengwa kwa mawe na matope, ni mix of construction. Kwa hiyo kipande hiki tumekiongeza, na huku juu tumeweza kuweka madrasa na mkutano na vyumba vya ofisi za imamu. Alafu juu kabisa tumeweza kupata apartment ya mashekhe ambao wanakuja kutaka kuhutubu huku, mara nyingi wanakuwa hawana mahali pa kukaa, wanaishilia ma guest house na nini. Tumeona afadhali tuwape fursa na wao waweza kukaa hapa hapa, na hapo hapo kuna bridge ambayo ina connect direct to the mosque, na juu wanawake wana sehemu zao. Kwa hiyo wanawake wana sehemu ya chini ambayo kwa watu wazima wasioweza kupanda ngazi watakuwa chini, na kwa wazee vijana watapanda juu. Msikiti wenyewe ni huu. Msikiti wa zamani, mnara wa zamani huu hapo unaona. Sasa kipande hiki chote ndio msikiti, utajenga mnara mpya pia mrefu ambao na msikiti kama unavyoonekana hapa. Na hii barabara ya 10 msikiti utakuwa unaonekana hivi. Una entrance ya ambulance, kuna entrance ya msikitini, entrance ya wanawake na entrance nyingine ya msikiti kwa wanaume pia. Hii ni kwa kona, kama ukikaa hivi unaona kona. Kwa hiyo it's the same, hii barabara ya 10 na ule msikiti wa zamani unaonekana kule. Tumeuretain vile vile kwa sababu ya historical value yake. Na huu ndio msikiti wa zamani, na kutakuwa hapa na maduka tu kidogo ya kuuza vitu vya dini, ku maintain msikiti. Hebu jamani, mnaziba kidogo hapo. Aha. Ndani tuna courtyard, tutakuwa na courtyard, na hii ni bridge inayo connect kwenye nyumba ya wageni na madrasa kwenda msikitini direct, na hii itakuwa ni entrance hapa tulipo, ndio patakuwa na entrance kama hii na courtyard, kwa sababu misikiti yetu mingi sana haina courtyard, watu hawawezi kukaa, mtu akitaka kupumzika ende ndani msikitini. Sasa tumeona afadhali tupate green kidogo, uwe msikiti tofauti kidogo, wa kisasa nao. Na bridge tunasema ina connect ni hii, na katikati pale pana courtyard vile vile, tutapanda panda miti kidogo na maua na nini. Kwa ufupi, hapa bwana mnani block kidogo. Hebu ya interior itakuwa kama hivi, lakini tuta improve sana kwa sababu tunategemea kupata interior designer kutoka nje kama vile Turkey au Morocco pengine. Kwa hiyo tuta improve zaidi, tutakaa nao. Yeah. Total cost itakuwa kama 6 billion, yeah. Kwa hiyo tunategemea labda Ramadhani ijayo tutaweza tukaswali kwenye msikiti huu inshallah. Asante. Asante, nashukuru. Nimemaliza.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba sasa usogee kwenye eneo la jiwe la msingi. Upande mmoja Mheshimiwa Rais, upande ule twende Mheshimiwa Mufti, alafu mdhamini wetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya tu tusogee. Haya, tuko tayari Mheshimiwa Rais. Na hesabu 1, 2, 3. Takbir!
Takbir! Takbir! Takbir! Takbir!
Jiwe la msingi msikiti mkuu wa Ijumaa Tanga limewekwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 26 Februari mwaka 2025.
Takbir! Takbir! Sijasikia bado. Takbir! Takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Haya, asante. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeiri bin Ali, waheshimiwa mawaziri, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wote wa serikali mliopo, waumini wa dini ya Kiislamu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, upo hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi na upanuzi wa msikiti mkuu wa Ijumaa Tanga, zoezi ambalo hivi punde tayari umeshalifanya. Na sasa naomba uridhie tumkaribishe kiongozi wetu kwa ajili ya kutupigia fataha pamoja na dua ya kukuombea wewe na kuiombea nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais, sasa hivi ni dua maalum ya kukuombea, lakini imeshafanywa masaa matatu nyuma, ambayo visomo mbalimbali, Suratu Yasin, Wasilatu Shafi na visomo mbalimbali vimesomwa, lakini hivi sasa kuwepo kwako hapa ndiyo majumuisho. Dua hii itafanywa na Imam wa msikiti mkuu wa Ijumaa, Sheikh Saidi Ali Mubarak Mazrui. Karibu.
الفاتحة بالقبول وتمام كل سول ومعمول وصلاح شأن، وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، ونسألك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم أن تستجيب دعاءنا وتحقق رجاءنا ورغباتنا وتقضي لنا حوائجنا، فإنك واسع الكرم كثير الجود. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. Tunakuomba ya Allah umjaalie rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan umri mrefu wenye kheri na mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Tunakuomba ya Allah Umpe nguvu, afya, uzima na uwezo wa kuweza kuyabeba na kuyatekeleza majukumu aliyokabidhiwa na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nguvu na ufanisi kwa maslahi ya waja wako raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Allahumma, kwa kuwa sisi waja wako raia na wananchi wa Tanzania bado tunamtaka na bado tunamuhitaji mama huyu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan atuongoze kutokana na uongozi wake ulio imara na busara zake zenye kutia matumaini. Tunakuomba umlinde na umpe nguvu, ashinde upinzani wowote utakaokuwa unamkabili dhidi yake binafsi, bali pia na wasaidizi wake. Allahumma tumis ala wujuhi adaiha wamsahahum ala makanatihim fala yastati'una almudhiya wala almaji ilaiha walau nashau latamasna ala ayunihim fastabaqu sirata fa anna yubsirun walau nashau lamasakhnahum ala makanatihim fama stata'u mudhiyan wala yarji'un waj'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Tunakuomba ya Rabbi umchagulie rais wetu huyu wasaidizi wema, waadilifu, waaminifu, wabunifu na wenye uwezo wa kutekeleza vizuri majukumu wanayokabidhiwa kama vile rais mwenyewe anavyokusudia na raia wa Tanzania wanavyotarajia. Allahumma shuddaha bibitanatin saliha wawafiqha lissawabi fil aqwali wal af'al warzuqha as-sihhata was-salamata wal afiya. Allahumma ayidha bitayidik wawafiqha bitawfiqik ij'al laha fi kanafika wa amanika wa iyadhika wa jiwarika min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhi ainin wa dhi hasadin wa dhi sharri wa min kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ya Rabbi, mwisho ingawa sio mwisho wa kuomba, tunakuomba ya Rabbi udumishe amani na utulivu tulionao nchini kwetu na umwangamiza kila ambaye ana dhana ya kuharibu amani hii tulionayo na utulivu huu tulionao. Tunakuomba na kutawasali kwa maneno yako yaliyotimia, qul illahumma malikal mulki tu'ti lmulka man tasha wa tanzi'u lmulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma mlinde rais wetu mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na umjalie kila la kheri na muepushe na kila la shari. Kila ajaye kwa shari waijua yake siri, ivunde yake dhamiri, asiweze kusimama. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Tunakushukuru kwa sala au maombi Sheikh Said Ali Mubarak Mazrui. Asante, endelea ndugu yangu Shaban Kisu.
Kwa heshima na taadhima, naomba sasa tupate risala ya katibu wa bodi ya msikiti. Katibu wa bodi ya msikiti, naomba usogee.
Ahmad Sharif Saleh, Ahmad Sharif Saleh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema kuweza kufika katika siku hii adhimu. Pili, sala na salamu zimfikie kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na jamaa zake wote, amin. Mheshimiwa mgeni rasmi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, bodi ya wadhamini ya taasisi ya Sharif Haidar Wakfu Tanga inayosimamia msikiti huu mkuu wa Ijumaa inapenda kutoa shukurani zake za dhati kwako wewe binafsi, serikali yako na uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga kwa uongozi bora wa kutembelea siku hii ya leo. Mheshimiwa Rais, historia fupi ya msikiti huu. Msikiti huu wa Ijumaa ndio msikiti mkongwe katika jiji la Tanga na ndio msikiti mkubwa kuliko yote hapa Tanga. Ulijengwa na kusajiliwa mwaka 1941 katika masijala ya wilaya District Registry. Yaani ulisajiliwa mwaka 1941 katika masijala ya wilaya.
Mnamo mwaka jana, mwaka 2024, tulipata mfadhili ndugu Ali Edha Awadh bin Kleb ambaye ni mkurugenzi wa makampuni ya Lake Oil, Lake Gas na mengineyo, kutujengea kituo cha Kiislamu pamoja na upanuzi wa msikiti huu. Ujenzi huu utagharimu pesa taslimu za Kitanzania shilingi bilioni 6. Tunamuomba Allah amuhifadhi, amlinde na amlipe malipo bora zaidi huyu mfadhili. Ujenzi huu utahusisha upanuzi wa msikiti kufikia waumini 5,000. Hapo mwanzo ulikuwa tukichukua waumini 2,500. Kutakuwa na ongezeko la vyumba vya madrasa ya watoto kuwafundisha elimu ya dini ya Kiislamu. Pia tutakuwa na library itakayokusanya vitabu vya elimu zote mbili, elimu ya dini ya Kiislamu na elimu ya mazingira. Pia vile vile tutakuwa na mochwari itakayoweza kuhifadhi maiti zaidi ya 5 na sehemu za kuoshea maiti kwa wanawake na wanaume. Kwa hapa Tanga itakuwa ndio msikiti wa kwanza. Pia tutakuwa na apartment itakayosaidia viongozi wa dini pindi watakapokuja kwa shughuli za kidini za taasisi. Vile vile tutakuwa na ukumbi wa mikutano ya Kiislamu. Mheshimiwa Rais, kadhia yetu kubwa kwa watu wa Tanga ni kuomba ridhaa yako uweze kutusaidia kuboresha kulinda eneo letu la makaburi ya Msambweni ambayo yanasimamiwa na taasisi yetu hii. Tunaomba utujengee uzio, nyumba, vifaa vya kisasa kwa ajili ya kuyatunza makaburi hayo, tuchimbe kisima, kuvuta umeme, kuyalinda pamoja na kuweka makaburi hayo katika hali ya kisasa ili hata nyakati za usiku tuweze kuzikana. Vile vile tuweze kuyasitiri makaburi hayo kutokana na vitendo viovu kama vile kugeuzwa makaburi hayo kuwa ni kichaka cha ukabaji, uvutaji wa madawa ya kulevya pamoja na vitendo vya kishirikina. Hakika makaburi haya 85% ya wakazi wa Tanga tunayatumia kwa ajili ya kuzikana. Gharama za ujenzi huo inakadiriwa kuwa ni takriban shilingi milioni 200 za Kitanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwisho kabisa tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zake pamoja na dua maalumu iliyotangulia, Mwenyezi Mungu akulinde, akuhifadhi, akupe afya njema, akuongoze wewe pamoja na serikali yako yote na wasaidizi wako wote, ili muendelee kututumikia Watanzania kwa uadilifu na kutupatia maisha bora zaidi. Amin.
Asante Mheshimiwa Rais, naomba sasa uridhie tumkaribishe Bwana Ali Aidha Awadh, yeye ni mdhamini anayetusaidia ujenzi wa msikiti huu kutoka Lake Group.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Abubakar Zubeir bin Ali, Sheikh Mkuu wa Mufti wa Tanzania. Ndugu Rajab Abdurrahman Abdallah, Mwenyekiti wa CCM. Mheshimiwa Batilda Salha Burian, Mkuu wa Mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Mbunge wa Tanga. Mheshimiwa Abdurrahman Shilo, Meya wa Jiji wa Tanga. Waheshimiwa mawaziri, viongozi wa dini, chama na serikali mlioko hapa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na ukarimu kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo na kutuwezesha kufika katika mradi huu. Kwa niaba ya Lake Oil Group na mimi binafsi tunashukuru sana kukubali kuja kuweka jiwe la msingi kwenye mradi huu. Mheshimiwa Rais, kampuni ya Lake Oil na mimi binafsi tunashukuru sana jinsi wewe na serikali yako ya awamu ya sita ilivyoboresha mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini na kuifungua nchi. Hali hii imeniwezesha hata mimi kijana mdogo kuwa mfanyabiashara mkubwa hapa Tanzania. Ni juhudi zako mama, asante sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Lake Oil Group tunaunga mkono juhudi zako kwa kuongeza usambazaji wa gesi katika nchi nzima. Wewe ni kinara wa jambo hili hapa nchini na duniani kote. Hongera sana mama. Mheshimiwa Rais, Lake Oil Group tunatekeleza jukumu la uwajibikaji katika jamii, yani corporate social responsibility, katika miradi ya elimu na afya.
Pia katika kutekeleza maagizo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa waumini wote wenye uwezo wa kifedha tunajenga misikiti sehemu mbalimbali. Kwa hapa tulipokusanyika leo, tunashukuru sana bodi ya wadhamini inayosimamia msikiti huu wa Ijumaa kwa kutupa fursa hii kutekeleza wajibu wetu wa Kiislamu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana tena sana uongozi wako wenye maono na kukutakia kukamilisha vyema yanayokuja mwezi Oktoba mwaka huu. Tupo pamoja na hongera sana mama.
Asante, tunakushukuru. Takbir! Takbir!
Takbir.
Asante. Na sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe kiongozi wetu Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali. Karibu Mufti na Shehe Mkuu.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alhadi ila rashad, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi alafadhil alamjad. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Doktora mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, Waheshimiwa mawaziri wote mliopo, Mheshimiwa mbunge mwenyeji na wabunge wote wengine mliohudhuria, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa mfadhili wetu Bwana Ali Edha, viongozi wote mliohudhuria wa chama na serikali, mashehe, wanawazuoni, waalimu wa madarisi, viongozi wa taasisi mbalimbali mliopo, nichukue fursa hii Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa na taadhima kutoa shukurani kwa niaba ya watu wa Tanga na kwa niaba ya Waislamu wote nchini kwa kukubali kwanza mwaliko wetu wa kuweka jiwe la msingi na upanuzi wa msikiti wa Ijumaa hapa mjini Tanga. Uwepo wako katika hafla hii ni muhimu sana na ni ishara kubwa ya uungaji mkono wako kwa jamii ya Waislamu na juhudi zetu za kujenga nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba za ibada. Tunayo Mheshimiwa Rais furaha kubwa kuarifu kuwa hafla hii imehudhuriwa na idadi kubwa sana ya Waislamu wa hapa mjini Tanga na wa mkoa mzima kwa ujumla, bal na mashekhe mbalimbali wa mikoa na mashekhe wa wilaya, kata na maimamu na walimu wa madarisi na viongozi wa taasisi kutoka sehemu mbalimbali ya mkoa na kutoka sehemu mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. Na hawa unaoona hapa ndani ni kwa sababu eneo halitoshi tu, lau lingetosha ungeona maajabu makubwa ya watu walivyokuwa wamejaa, lakini unaowaona ni ishara ya wingi wao, jinsi walivyoweza kuitikia wito na kwa mapenzi makubwa ya kuja kukuunga mkono katika ziara yako hii. Aidha, ningependa kufahamisha kuwa msikiti huu wa mkubwa wa Ijumaa unaofanyiwa ujenzi pamoja na upanuzi, asili yake umetokana na Sharifu Haidar ambaye ndiye aliyetoa wakfu wa msikiti huu, na mwenzake, rafiki yake, ndugu yake, kipenzi chake Al-Allamatu Nihrir Sheikh Ali bin Hemedi, ambaye alikuwa ni rafiki yake sana, alikuwa ni mwenzake sana, walioshirikiana katika kuleta maendeleo ya kidini katika eneo letu la hapa Tanga na nchini Tanzania na nje ya nchi kwa ujumla. Na Sheikh Ali bin Hemed alikuwa ni kadhi pia wa Tanga kuanzia mwaka 1921 hadi mwaka 1935. Alifundisha wanafunzi wengi hapa Tanga na nje ya Tanga, lakini hata nje ya nchi alifanya kazi kubwa sana ya kufundisha na kueneza ilmu. Sehemu kubwa ya wanazuoni unaoona hapa Tanga au unaowasikia waliopo na waliopita ni zao la Sheikh Ali bin Hemed bin Abdallah Al-Buhri, lakini kazi aliyoifanya aliifanya katika msikiti huu. Alikuwa akisomesha ndani na wakatoka wanazuoni wengi, na sababu yake imeleta mafanikio makubwa ambayo yanaonyesha kundi kubwa la wanazuoni wanaoliona mbele yetu limetokana na damu yake yeye, tukiwemo sisi sote. Lakini wanafunzi wake wakubwa wamefanya kazi pia ya kusomesha ndani ya msikiti huu kama vile Sheikh Muhammad Ayub, Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed al-Buhri, mufti wa mwanzo, na kina Sheikh Muhammad Dhikri, kina Sheikh Muhammad Ali Mkanga, kina Sheikh Suleiman Mbwana na mashekhe wengi katika jumla ya wanafunzi wake wamefanya kazi ambayo aliwaachia wanafunzi wake hao. Mheshimiwa Rais, kwa taadhima kubwa, Waislamu na wananchi wote wa Tanga tunakukaribisha kwa mikono miwili katika ziara yako ya kikazi mkoani Tanga. Ujio wako ni heshima kubwa kwetu na tumepata sharafu kubwa na tunafurahia fursa hii adhimu ya sisi kuwa na wewe leo hapa. Tunapenda kukuhakikishia kuwa tunakuunga mkono kwa dhati katika jitihada zako za kuleta maendeleo na ustawi wa taifa letu. Tangu ulipochaguliwa na ukaingia katika madaraka ulionayo, tumeona mabadiliko makubwa sana na mabadiliko chanya katika sekta mbalimbali, na tunathamini sana juhudi zako na kuboresha kwako maisha ya Watanzania. Kwa pamoja tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe afya njema, akupe hikma, akupe nguvu ili uendelee kutekeleza majukumu yako kwa ufanisi. Tuna imani kubwa sana chini ya uongozi wako thabiti, Tanzania itaendelea na itaendelea kupiga hatua kubwa katika maendeleo na umoja. Karibu sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, katika jiji la Tanga, katika mkoa wa Tanga. Mwenyezi Mungu akubariki na akupe baraka tele isizokuwa na kifani. Kwa heshima na taadhima, mashekhe wanakuombea dua kwa mikono miwili na wanakutakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanyia dua kila baada ya swala zao wanaposali, na katika hafalati mbalimbali wanakuombea Mungu. Karibu sana Tanga, Mheshimiwa Rais, tunatarajia ziara yako itakuwa yenye mafanikio makubwa na baraka tele kwa wananchi wote. Bila kutawilisha maneno, ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhifadhi kwa kile alichokitumia kuihifadhi Qur'an, na akulinde na macho ya maadui na wenye fitna na dhamiri mbaya, kama alivyoificha roho katika kiwiliwili, na Mwenyezi Mungu akukinge kwa kile ambacho ameweza kuimarisha mbingu na ardhi akaisimamisha pasi na nguzo. Wasallallahu wasallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Sasa kuna zawadi kwa mdhamini na zawadi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naziomba zile zawadi.
Haya, naomba tuzisogeze zile tuzo ama zawadi. Kuna zawadi anapewa mdhamini Mheshimiwa Rais, tutakuomba, naomba tuisogeze kule kwa Mheshimiwa Rais ili mdhamini wetu aweze kupokea. Tunakushukuru mdhamini, na Mwenyezi Mungu akujalie kheri ya kufanyia wepesi katika mambo yako.
Takbir! Zawadi hiyo inapokelewa na Mheshimiwa Rais, anamkabidhi mfadhili wetu fedha.
Sasa hiyo nyingine mpe Mufti sasa hivi.
Takbir!
Zawadi ya pili ni kwako wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye Shehe Mkuu anakabidhi.
Takbir! Takbir!
Mufti, uje sasa kumkaribisha.
Mheshimiwa Rais, hao unawaona wote ni watu wa Tanga.
Na Tanga ndiyo kitovu cha Uislamu na Tanga pia ni kitovu cha ilmu. Nichukue nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Rais uweze kuzungumza na hadhira hii, bali na kuzungumza na Watanzania wote kwa ujumla. Karibu Mheshimiwa Rais.
Takbir! Simameni, takbir!
Allahu akbar.
Sauti, takbir!
Allahu akbar.
Takbir! Mama, hiyo ishara ya mitano tena, takbir! Karibu sana sana.
Tano tena hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Waheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania na uongozi wa BAKWATA ulioko hapa, Mheshimiwa Shehe Mkuu wa Tanga wa mkoa, Waheshimiwa mawaziri, washauri wa rais na ujumbe niliofuatana nao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, ndugu mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya wadhamini ya Sharif Haidar Wakfu Tanga, waheshimiwa sana wazee wetu wa Tanga, ndugu viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu mlioko hapa nasi, ndugu wanahabari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa, kwanza kabisa nami niungane na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hatua ya kufika hapa na kufanya jambo hili lenye kheri nyingi sana. Alhamdulillah. Lakini pili, niwashukuru sana kwa kunialika nami kushiriki nanyi kwenye jambo hili la kheri. Asanteni sana. Ndugu zangu, Tanga inafahamika na kuheshimika kwa kutoa wanazuoni wengi na wakubwa katika dini ya Uislamu. Hapa sio tu ni nyumbani kwa almarhum Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed aliyekuwa mufti wa Sheikh mkuu wa kwanza wa Tanzania, bali pia ni nyumbani kwa Sheikh Mufti mkuu wa Tanzania wa sasa Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali bin Mbwana. Hivyo mmenipa heshima kubwa sana kuja kuweka jiwe la msingi kwenye msikiti huu wenye historia kubwa na ya muda mrefu hapa Tanga na Afrika Mashariki kwa ujumla. Tatu, ni washukuru sana kwa maneno mazuri mlioyasema juu ya serikali yenu na kwa dua mlioniombea leo ambazo mmekuwa mkiniombea au mkituombea mara kwa mara, si viongozi na taifa kwa ujumla. Mimi ninaamini kwa dhati ya moyo wangu kwamba dua zenu njema, viongozi wa dini na waumini wote, pamoja na juhudi zetu serikali, vinatusaidia sana kuendelea kutuweka pamoja kama taifa. Lakini ni shukrani maalum kwa wenzetu wa Lake Group kwa kujitolea kuweka nguvu zao katika ujenzi wa msikiti ambao nimeuwekea jiwe la msingi. Waswahili wanasema kutoa ni moyo na si utajiri. Lakini tunakushukuru kwamba katika ile kurudisha hisani kwa wananchi mmekumbuka kurudisha kwenye elimu, kwenye afya na kwenye msikiti, lakini na madrasa pia. Ndugu zangu, tunao mengi ya kujifunza kutoka kwa mzee wetu almarhum Sharif Haidar bin Ahmed. Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu. Mzee wetu huyu aliishi kwa vitendo maneno ya Allah kwenye Surat al-Baqara aya ya 267 ambayo yanasema, naomba kunukuu, yanasema: enyi mlioamini, toeni katika vile vizuri mlivyovichuma na katika vile tulivyokutoleeni katika ardhi, wala msikusudie kutoa vilivyo vibaya, hali ninyi wenyewe msingepokea ila ingekuwa mmefumba macho. Najueni kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosha na msifiwa. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu, sote tunaitambua thamani tuliyoipa ardhi.
Watu wanapigana, wanauana kwa sababu ya ardhi. Ndugu wanagombana kisa ardhi. Majirani hawasemeshani kisa wameingiliana kwenye ardhi. Mataifa yanaingia vitani, tunasikia huko na hapa karibu tu kwetu Kongo kwamba tunapigana kwa sababu ya ardhi. Lakini mzee wetu huyu aliona atoe wakfu sehemu ya ardhi yake aliyoimiliki kwa maslahi ya vizazi vijavyo. Hili ni jambo kubwa sana sana sana. Ili kutambua ukubwa walichokifanya, sote hapa tujiulize, ni wangapi wanawaza vizazi vya kesho? Tunashukuru wapo wanawaza vizazi vya kesho, wakiwemo ndugu zetu wa Lake Group, kwamba kuweka nguvu kwenye kujenga msikiti huu na madrasa ni kuwaza kwa vizazi vya kesho pia. Lakini wengi wetu hatuwazi kwa vizazi vya kesho, lakini pia hatuzingatii maslahi ya ndugu zetu wa damu. Mzee wetu huyu akiongozwa na imani yake aliamua kutoa sehemu ya ardhi yake, tena katika mji wa watu waungwana kama hili jiji la Tanga, ambako ardhi ina thamani kubwa na inapanda thamani kila uchao. Wakfu huo unatufundisha somo kubwa na muhimu sana la mara zote kuyatazama maisha kwa upana wake. Sisi tunatazama maisha hapa tulipo tu na mbele kidogo, lakini hatuyatizami kwa upana wake, kwamba sisi ni wakuletwa na wakuondoka, na kule tunakokwenda ni maisha marefu zaidi kuliko tunakotoka duniani. Leo hii tujiulize, ni wangapi wanakwamisha miradi mikubwa ya maendeleo, tena miradi inayowanufaisha hata wao wenyewe, basi kwa uchoyo tu wa nafsi zetu. Ni wangapi wanashikilia maeneo makubwa ya ardhi ambayo hawayaendelezi, lakini hawayaachii kwa walio tayari kuyaendeleza, achilia mbali kuyatoa wakfu. Kwa hiyo kitu alichokifanya mzee wetu almarhum Sharif Haidar bin Ahmed ni jambo kubwa mno mno. Naye naweza kusema kwamba watu aina ya mzee wetu huyu ni watu walioipata maana halisi ya maisha, au wazungu wanasema the true meaning of the and purpose of life, na waliokuwa na imani ya kweli kwa dini yao, na ni nadra kuwapata katika dunia ya leo. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwenye aya ya 275 ya Suratul Bakara, na naomba tena ninukuu, inasema wale wanaotoa mali zao usiku na mchana kwa siri na dhahiri, wana ujira wao kwa Mola wao mlezi, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Na sisi tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu amrehemu na amfutie makosa yake mzee wetu huyu kwa hili jambo kubwa alilolifanya na kheri nyingine alizozifanya duniani. Ndugu zangu, mradi huu wakati napitishwa kwenye ramani na msikiti utakavyokuwa, niliuliza unagharimu kiasi gani, nikaambiwa bilioni 6. Bilioni 6 ni pesa nyingi sana sana. Mimi serikalini ukiniambia nakupa bilioni 6 sasa hivi nimeshajenga hospitali ya mkoa kama sio ya wilaya na vifaa vyake vyote tena vya kisasa, nimeshajenga tayari. Lakini bilioni 6 inakwenda kujenga nyumba hii takatifu, nyumba ya Mwenyezi Mungu na madrasa watakayokwenda watu kufundishwa, kuijua dini yao na mambo mengine. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Nirudie tena shukrani zangu kwa wadhamini Lake Oil Group kwa kuishika mkono taasisi hii kufanya jambo kubwa hili la kheri. Nirudie tena kutoa si utajiri, si utajiri bali ni moyo. Lakini niseme kwamba ndugu zetu hawa wangeamua tu kulijenga bonge la msikiti hapa wakaondoka, lakini hawakuwaza hivyo. Kwenye ramani kuna na madrasa, na madrasa ndiyo itakayofanya msikiti huu uswaliwe kwa dhati na kwa takwa, kwa sababu wengi wetu Pengine tunajua kuswali, lakini tunajua msingi tu wa swala. Ukishakujua alhamdu yako, unajua huu ndo msingi wa swala na vitendo vyote vile vya swala, basi wewe unaswali. Lakini hawajui swala maana yake nini, hizo anazosema katikati, Allahu akibaru, rabbana lakal hamdu, hajui maana yake nini. Shahada anakaa, lakini maana ya shahada hajui. Lakini madrasa hii itakwenda kumfundisha mtu jinsi ya kuswali na vitendo vyake anavyovifanya na yale anayoyasema maana yake nini, na itampa fursa ya kuswali kwa moyo na kwa dhati, kwa takwa. Kwa hii ni baraka kubwa sana, tunawashukuru ndugu zetu. Lakini pamoja nanyi tuwashukuru wazee wetu wale waliotujengea msikiti wa zamani, nalo ni jambo kubwa mno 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 mno, na hilo ndio limelea hawa wanaoitwa leo mashehe wa mkoa, akina mufti hao na wengine wote wametokana na mikono hiyo. Kwa hiyo tushukuru, alhamdulillah, na Mungu atuwezeshe tufanye mengine makubwa zaidi. Lakini mradi huu mbali na kutoa elimu ya dini utasaidia kuongeza haiba ya mji wetu au wa eneo letu hapa. Lakini kama tulivyosikia, msikiti wa zamani wenyewe una historia kubwa. Kwa hiyo kuna watu watakao kuja kwa shughuli za utalii kutaka kujua chimbuko la Uislamu na safari ya Uislamu katika pwani ya kaskazini na mashariki ya Tanzania, watafikia kwenye msikiti huu. Lakini nimeambiwa katika msikiti huu kutakuwa na nyumba ya walimu, mashehe na viongozi wa kidini watakao kuja kufanya shughuli zao ndani ya mkoa huu. Hili pia ni jambo zuri kuliko kuwapeleka huko mahotelini na magesti wakakumbana na yasiyo waridhi. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo zuri, nami niwapongeze sana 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 kwa mradi mkubwa huu. Ndugu zangu, nimelisikia ombi lenu la kuchangia ujenzi wa uzio wa eneo la makaburi ya Msambweni. Sasa hili ni jambo la kiimani, naomba nilibebe mimi mwenyewe, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa njia tuweze kujenga kama lilivyoombwa inshallah. Ndugu zangu Waislamu, nikihitimisha, niwashukuru tena kwa kunipa heshima hii na kukunishirikisha jambo hili muhimu. Ndugu zangu Wanatanga, taasisi zetu hizi za dini ni taasisi muhimu sana katika kukuza maadili. Naomba tuzitumie kuimarisha maadili, ikiwemo kupinga matumizi ya dawa za kulevya na mambo mengine yanayotokea huku kwetu. Tuna mipango mikubwa sana kwa mkoa huu wa Tanga kama serikali, na kama mipango hiyo itakuta vijana wameshaathirika na madawa ya kulevya, basi haitakuwa na maana kwa mkoa wetu. Hivyo tuendelee kushirikiana na serikali katika kupambana na biashara hii haramu na biashara thakili inayowathakili vijana wetu ya matumizi ya madawa ya kulevya. Ndugu zangu, mimi nishukuru tena na niwaombe tukutane kesho pale kwangu Ikulu kwa dua maalum. Nadhani tayari kuna taarifa. Na baada ya kusema hayo, basi niseme nashukuru sana na asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Asante.
Takbir! Takbir! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, la mwisho na kwa kuomba kamati iliyohangaika hapa kwa muktadha wake ni hii: ni Omar Guledi mwenyekiti, Alhaji Salim Bawazir katibu, Ahmad Sharif Saleh huyu ni mdhamini, na Saidi Mazrui Saleh ni imam, na Said Ali Sharif Saleh El Junaidi ni mdhamini, Saidi Bahoza mjumbe, Sharif Habib Nur mjumbe, Sharif Abdi Nur mjumbe, na Ahmed Mustafa mjumbe, na Fahdi Rishedi mjumbe. Nimeona nikusomee hawa: Said Sharif Ali Saleh El Junaidi trustees na mwenzake Ahmad. Mambo yakiharibika, mama anzia kwa wadhamini.